Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Ukbata bin Amir radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, afala yakhuddu ahadukum ila almasjid, hawahi mmoja wenu, harauki mmoja wenu kwenda katika msikiti, fayalamu au yakra ayataini min kitabillah, akawa amejifundisha au amesoma aya mbili katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, yani Qur'ani, khairul lahu min naqataini, itakuwa ni bora kwake kuliko kupata ngamia wawili. Wa thalathu khairu min thalathi, na aya tatu itakuwa bora kwake kuliko kupata ngamia watatu. Wa arba khairu min arba, na aya nne kwake itakuwa ni bora kuliko kupata ngamia wanne. Wa min a'dadihinna min al-ibili, na kuongeza kwake idadi itakuwa ni bora kuliko kuongezeka kwake kwa kupata ngamia. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ilikuwa ni mazungumzo baina ya maswahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliwauliza maswahaba wake, hivi mmoja wenu hatamani kupata mali, kupata utajiri, kupata vitu vya namna hiyo? Maswahaba akasema, kwa nini ya Rasulullah, tunatamani, tunataka. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mmoja wenu awahi kwenda msikitini, arauke kwenda msikitini. Pale atakapofika msikitini akawa amefanikiwa kujifundisha aya mbili za Qur'ani au kuzisoma aya mbili za Qur'ani, malipo atakayoyapata ni bora kuliko mtu aliyepata ngamia wawili, na atakayesoma aya tatu ni bora kuliko kupata ngamia watatu, na atakayesoma aya nne ni bora kuliko aliyepata ngamia wanne. Na kila utakapokuwa unazidisha ile idadi, basi kwako wewe ni bora kuliko yule anayezidishiwa ngamia. Ngamia kwa wakati ule ilikuwa ni sawa na wakati tulionao, mtu kupata Land Cruiser, mtu kupata Scania, mtu kupata Fuso, mtu kupata Fao. Kwa hiyo mtu unapoambiwa kwamba kuenda msikitini mapema, sio usubiri kuna kimiwa ukienda msikitini, hapana. Uende msikitini mapema, ukifika ujifundishe aya mbili au usome aya mbili, maanake wewe utakuwa umepata thawabu zaidi ya Land Cruiser mbili. Umesoma aya tatu, wewe umepata zaidi ya Scania tatu. Umesoma aya nne, maanake wewe umepata zaidi ya Fuso nne. Kwa nini tuiache nafasi hii? Kwa nini tuchelewe kwenda misikitini? Tuwahi msikitini kabla ya wakati wa kuswaliwa. Na hata kina mama waliokuwa majumbani wawahi kwenda mswalani, wasingoje mpaka wakati, wende mapema, wakae, wachukue udhu wao, wasome Qur'ani kidogo, hata kama ni aya mbili tatu, kisha ndio waswali. Hii itatupa malipo makubwa sana. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwahi misikitini na kusoma Qur'ani, na Allah atupe fadhila hizi ambazo ametutunukia sisi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.